Ukiwa na mwalimu Brian Witkins leo papa hapa studioni, utafahamu mengi sana, mtiririko, ufaafu wa anwani, dhamira na masuala mengine mengi. Ukiwa na swali lako aisee, vile vile tutakupa nafasi ya kuliuliza kama uko pale kwenye WhatsApp kupitia nambari yetu ya rafa ambayo tayari ipo runingani kwa sasa. Kazi yake Winnie Nyaruri Ongeche Sabina, hiyo kama ushaisoma Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine, basi hiyo ushawahi kutana nayo mara moja, mbili, tatu na hata sita, kama wewe unapenda kusoma. Lakini kama wewe ni mzembe kama mwelekezi wetu hapa, upendi kusoma, huwezi kuwa umesoma zaidi ya mara mbili au tatu. Mimi naitwa Mfalme Kabaka kama unavyoniita hapa kazini, niko na mwalimu Brian Witkins. Mwalimu, ujambo? Lakini
Si jambo mfalme, mfalme Kabaka.
bana
Nilipania kukuuliza wakati mmoja, mbona unaitwa mfalme lakini?
Nazaliwa kwa familia ya ufalme mwalimu.
Na ufalme hapa Kenya.
Hapa Kenya naam.
Kuna wafalme hapa Kenya.
Hata hapa Mumia sisi wajua yupo na Bongo Mumia.
Najua walikuwepo pale kitambo kidogo wakati wa ukoloni, lakini
Naam na Mwachamila mtumwa mwalimu. Mwachamila mtumwa. Vipi bwana, habari ya Moi Girls?
Hao Moi Girls kwema, tunashukuru.
Naam.
Tumeanza muhula wa kwanza. Tuliona kibaya vile. Japo wale wana kidato cha kwanza hawajafika, tunawatarajia.
Naam.
Walikuwa wakuje mapema kidogo, lakini nadhani ratiba ikabadilishwa kidogo.
Ndio.
Kwa hivyo watakuwa wanakaa wiki kama moja kuanzia sasa ndio wajiunge na shule ya upili. Kimsingi kiujumla wanafunzi wameripoti shule kiwango kizuri tu cha kufurahisha na tupo tayari kufanya kazi.
Naam.
Naam.
Naambiwa shule nyingi sana hapo katika eneo bunge la Kimilili na hata nje wanatafuta tafuta sana huyu mwalimu Brian Witkins nani huyu? Kwa nini bwana? Naambiwa matokeo yako yaliridhisha zaidi. Heko bwana. Heko sana kwa kazi nzuri ulioifanya ile.
Nashukuru. Siku zote wajua, wanasema ukitia bidii Mungu anaona kazi ambayo mtu anafanya.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo sisi walimu tulifanya kazi yetu.
Naam.
Nazungumzia somo la Kiswahili, tulifanya kazi yetu vizuri na Mungu akatuonekania, matokeo hayajakuwa mabaya.
Naam.
Tukiwa tunasema kwamba tujafurahishwa, tutakuwa tunataka zaidi, hatuna shukrani.
Ndio. Naam.
Naam.
Kwa hivyo nashukuru kwa matokeo yale yaliyosajiliwa.
Naam. Naam.
Tuanze kujipanga tena mwishoni mwa mwaka huu, basi ndio hivyo.
Kabisa.
Safi sana. Basi kama alivyokwisha kueleza mwalimu tayari yashatua, sauti yake nayo ushaipokea, hana mafua wala homa. Sawa kabisa. Kwa hivyo kazi kwako mwanafunzi na mwalimu, tuko tayari sasa kuanza kuteremka. Mwalimu, katika shule katika Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine, hadithi ya tano ya Sabina, naambiwa ni mojawapo ya hadithi tamu sana. Kwanza mimi nasubiria kusikia sana masala ya mzee Ombati kule chini yule
Unajua Winnie alitucheza.
mjombake. Naam naam.
Alitucheza. Ukiangalia ile majina ambayo alitumia ni ya Kikisii sana.
Naam. Kabisa.
Nimeona kuna Nyaboke hapo, yeye mwenyewe anaitwa Ongeche.
Naam.
Nadhani huu ni Mkisii kama sijakosea. Kwa hivyo aliamua kutupeleka kwao moja kwa moja.
Nyumbani kabisa.
Nakumbuka tunavyozungumza matokeo ya mtihani wa kitaifa mwaka huu, shule za Kisii zilitia fora sana.
Naam. Naam. Sana sana.
Nasikia wana akili sana wale. Wana akili sana wale. Japo tutaangalia hayo maswala.
Kabisa. Hivi mwalimu, kabla tu tuendelee, katika siku ambazo tulizokwenda shule, labda ungepata wale waandishi wametumia labda majina kutoka labda hata nchi jirani ama majina ambayo hatujahusishwa nayo sana katika riwaya na hata tamthilia zao. Ni manufaa yapi ambayo ni uzuri upi ambao upo hasa unapotumia majina ya watu wa jamii ambao mtu kama kwa mfano kama ulivyosoma, mtu akisoma hadithi Sabina akiangalia majina pale anajua asili ya Kisii huku. Mbona tusitumie Wafula pia ama niseme hivi, waandishi wengi wameanza kuyakumbatia majina ya asilia. Kitambo ilikuwa ni hali ambayo hatuioni. Ni faida gani kuyatumia majina kama hayo hasa tunapofanya kazi ya uandishi?
Nadhani kitu ambacho wanasema ni ukweli kabisa, kwa sababu ukiangalia kwa mfano riwaya za pale awali, mara nyingi labda tuseme kama ni Said M.
Naam.
Mohamed ni mtu kutoka Tanzania.
Naam.
Kwa hivyo mara nyingi alikuwa anatumia majina ya Kiislamu na wale ambao wanatoka Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waandishi wengi wakawa wamechukua mkondo huu. Hata Ken Walibora alitumia sana majina ya Waislamu.
Naam. Naam.
Lakini nadhani ni kwa sababu ya dhana kwamba Uislamu unaendana sambamba sana na Kiswahili. Kwa hivyo Kimsingi ni kwamba majina ya Kiswahili mara nyingi aghalabu huhusishwa sana na dini ya Kiislamu, na nadhani ukiangalia waandishi ambao wanaandika kazi bunilizi siku hizi wengi wanatoka sehemu tofauti tofauti.
Ndio. Mhm. Naam.
Tumeona kuna Profesa Clara Momanyi anatoka nadhani vile vile ni eneo hilo hilo, aidha ni Kisii au Nyamira, lakini ni eneo lile lile.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kuna huyu sasa ambaye ni Winnie vile vile anatoka eneo lile lile.
Ndio.
Kwa hivyo nadhani kimsingi ni kwamba wakati tunatumia wahusika ambao ni wa kiasili au wa kiasilia, wanafunzi na watu ambao wanasoma wanakuwa na uzoefu sana.
Mhm.
Kwa Kiingereza tunasema tuna kitu tunaita identity, kwamba ukisoma Nyaboke kwa mfano, wewe ni Mkenya, umezaliwa hapa Kenya, hata pengine katika darasa ambalo umeketi kuna Nyaboke pale.
Naam. Mhm. Ndio. Mhm. Maboke iko hapo.
Kwa hivyo alafu majina yenyewe mwendelezo hautasumbua sana.
Naam.
Kwa hivyo tunatoa dhana ya kuwa na vitu vya kigeni sana, kisha tunajikita katika utamaduni wetu.
Ehe. Mhm. Mhm.
Na unajua mila na utamaduni unaweza kwa majina na kisha kuna lugha ile ya nyumbani.
Ehe. Ndio. Ehe.
Naam.
Vizuri sana. Basi kama unavyoweza ukaona kwenye kiwambo chako mtazamaji, Mapambazuko Machweo na hadithi nyingine. Hadithi ya tano ni Sabina. Sabina ndiye muhusika mkuu aise. Tutiririke Mwalimu Witkins.
Hadithi hii itategemea ni mtu aina gani, lakini hadithi hii nadhani hadithi hii ina funzo sana.
Ndio. Naam.
Mwandishi wajua wakati mwingine huwezi jua watu ambao wamefaulu katika maisha. Nitaanzia pale kwamba iwapo mtu amefaulu ama amefuzu katika maisha, utapata siku zote wana historia fulani ndefu.
Ndio. Mhm.
Kuna watu mnaona siku hizi leo hii ni maprofesa, hawajazaliwa katika utajiri au ukwasi fulani.
Naam. Aha.
Wengi wao ni watu ambao walizaliwa katika dhiki, dhulma kadhalika, na wamefanya kazi kwa bidii ndiposa wakafikia malengo ambayo wamefikia katika maisha yao leo hii.
Ndio. Ndio. Mhm.
Sasa hadithi hii ya Sabina inaafiki haya masuala ambayo nazungumzia kwa sasa, kwamba mhusika mkuu alivyosema Kabaka ni msichana anaitwa Sabina.
Mhm. Ndio.
Hadithi hii inapoanza, ama kabla ya hadithi kwanza, ni vyema tujue ni wahusika wapi ambao watapatikana katika kitabu.
Naam. Mhm.
Kumbuka tunaangalia mtiririko wa kitabu.
Naam.
Tumesema kuna Sabina. Sabina ni mtoto mdogo, ni mwanafunzi. Kwa hivyo tunapokutana naye bado yupo katika shule ya msingi, anaelekea kufanya mtihani wake wa kitaifa.
Mhm.
Huyu Sabina anaishi na mjomba wake, lakini mjomba wake hayupo pale nyumbani.
Mhm.
Anaishi na mjomba wake ambaye anaitwa Ombati, lakini mjomba wake anafanya kazi mjini Nairobi, na kwa sababu ya hilo anakaa na mke wa mjomba wake ambaye ni kama shangazi yake.
Aha. Mhm. Mhm. Aha. Naam.
Huyu mke wa mjomba wake anaitwa Yunuke.
Naam.
Yunuke kwa hivyo ndio mama yule ambaye anaketi na Sabina pale nyumbani.
Mhm.
Kisha kuna vile vile binamu yake Sabina ambaye ni mtoto wake Ombati na Yunuke, anaitwa Mike.
Mhm. Aha.
Alafu kuna mwalimu mkuu wa shule ya upili, shule ya msingi kunradhi, ya Utubora pale ambapo Sabina anasoma na anapania kufanya mtihani wake wa kitaifa.
Mhm. Mhm.
Kuna mamake Sabina ambaye anaitwa Nyaboke. Mamake Sabina anaitwa Nyaboke.
Aha.
Nadhani kimsingi hao ndio wahusika ambao tutatangamana nao katika kazi hii ya Sabina.
Mhm.
Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja katika mtiririko. Tunapoanza hadithi, na ujue kwamba wasilisho la Sabina ni maneno ya mwandishi kwa kiwango kikubwa.
Naam. Mhm.
Simulizi ambazo tutapata pale ndani ni mwandishi anasimulia haswa akimzungumzia mhusika Sabina na maisha yake kiujumla na mambo ambayo alipitia ndiposa akafika mahali alikuwa amefika.
Ndio.
Sabina ni msichana ambaye anapania kufanya mtihani wa kitaifa. Kwa hivyo tunapoanza hadithi, Sabina ni Jumapili.
Yes. Mhm.
Jumapili ya wiki ya mwisho kabla ya wiki ya mtihani kuanza. Mtihani unapaniwa kuanza Jumanne, na Jumatatu ilikuwa ni siku ambayo mwalimu mkuu alifaa kuwaelekeza wanafunzi namna watakavyojiandaa katika mtihani huu wa kitaifa. Kwa hivyo Sabina ameketi katika boma lao. Boma si lao haswa, lakini ni boma la mjombake.
Mjombake. Naam.
Ameketi pale, yupo katika chini ya kivuli cha mparachichi. Mparachichi ni mti ambao unazaa parachichi.
Naam.
Kwa hivyo yuko ameketi pale, na alikuwa ameenda pale kwa lengo la kujaribu kusahau matatizo mengi na mawazo mengi ambayo alikuwa anamkumba. Kwa hivyo akiwa pale chini ya mparachichi akawa anaanza kukumbuka masuala mengi.
Naam. Mhm.
Akawa anasema anakumbuka kwamba mtihani huu wa kitaifa ndio ufunguo ambao utamsaidia kujiunga na shule ya upili, haswa shule ya bweni.
Mhm. Aha.
Lakini akawa anajiuliza, na je, iwapo atafeli hatima yake ya maisha itakuwa ipi?
Aha.
Akakumbuka masuala mengi sana kuhusu hatima ya maisha yake baada ya mtihani huu ambao anapania kuufanya. Katika mawazo yake akiwa anawaza haya masuala yote, alisikia sauti ikimuita mara tatu, Sabina, Sabina, Sabina. Akashtuka. Kushtuka kulikuwa kumeenda sana. Alishangaa kuona kwamba jua ilikuwa ikimezwa na safu ya milima, kumaanisha kwamba tayari magharibi ilikuwa imewadia.
Aha. Ehe. Dia, naam.
Na ndiposa ashtuke, inamaanisha kwamba alikuwa ameketi pale kwa muda mrefu.
Mrefu, naam.
Kitu ambacho kilitokea ni kwamba badala ya yeye kukubali mwito na kwenda kumwona yule aliyemuita, hakuenda, lakini alikuwa mtu mwenye wasiwasi. Akatoka moja kwa moja. Katika kutoka kwake akagundua kwamba ng'ombe bado wapo malishoni, hawajatolewa, ng'ombe hawajakamuliwa, wanafaa kukamwa, na vile vile hajachukua maziwa kwenda kuyauza.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba majukumu aliyopewa Sabina katika boma la mzee yule ama yule bwana anaitwa Bwana Ombati.
Umbati, naam.
Nakumbuka Bwana Ombati ni ndugu ya ni ndugu kundadhi ya mamake Sabina.
Ya mama yake Sabina, naam.
Kwa hivyo ni kama anaishi na mjomba wake.
Mhm.
Lakini swali ambalo mtu atajiuliza ni je, Nyaboke kwani yuko wapi? Mbona anaishi na Ombati?
Aha.
Tutajua mbele pale kwa nini Sabina anaishi kwa Ombati.
Aha. Umbati, naam.
Na vile vile mtu anajiuliza inakuwaje ni mtoto ambaye yupo katika darasa la 8 na anafaa kufanya mahitaji yote pale nyumbani.
Naam. Aha.
Kitu kingine ambacho kilikuwa hakipo ni kwamba alifaa vile vile amalize na aunde chakula cha jioni. Kwa hivyo chakula cha jioni kinafaa kuandaliwa, bado hakijaandaliwa.
Da. Mhm. Ehe. Ehe.
Huyu mtu mmoja huyu Sabina ndiye anafaa kufanya haya masuala yote.
Ehe.
Alipoenda kwenye zizi kule akatoa wale ng'ombe ambao walikuwa kule, akamaliza, akatoa samadi.
Naam.
Samadi ilikuwa bado ipo, inafaa ipelekwe shambani.
Aha. Da.
Akatoa samadi kwenye zizi akapeleka shambani.
Ndio.
Aliporudi akapata mamake, shangazi yake ambaye ni Yunuke, ameketi amefura shingo, hataki kumtazama.
Mhm. Da.
Sasa hapo ndo tunaanza kupata taswira kamili ya maswala ambayo yanafungamana na maisha ya Sabina kiuhalisi.
Mhm. Mhm.
Naam.
Aha. Hajayatekeleza yale majukumu yake, majukumu yenyewe ni mengi. Sasa ameanza kuyatekeleza, lakini pia mke wa mjomba yule Yunuke naye sasa amefura kweli kama wanavyosema, amekasirika, ameghadhabishwa. Kwa nini wewe mtoto hujayatekeleza haya majukumu? Labda najaribu tu kuwaza, labda alimwambia utaniona wewe, umetuchelewesha, hata chajio hujaanza kukiandaa, leo utanitambua. Haya. Sasa mawazo yale, amekutana na uso wa mke wa mjomba ambao umejawa na ghadhabu, Mwalimu Witkins. Kukaendaje basi?
Sasa siku ikakamilika.
Mm. Naam.
Kumbuka ni ilikuwa Jumapili ile.
Mhe.
Kwa hivyo Jumatatu
Na ndio Jumatatu ndio siku ambayo anafaa kuarifiwa kuhusu mtihani unaofaa kuanza siku ya pili ya Jumanne ile siku itakayofuata.
anafaa kwenda shule. Naam. Naam. Majaribio yale. Na kwa Kiingereza tunaita rehearsal.
Naam, naam, naam. Mhm.
Sasa Jumatatu ikawadia.
Mhm. Mhm. Naam.
Kumbuka kawaida kama ilivyo ada, asubuhi hafai kwenda shule.
Aha.
Anafaa amke asubuhi, atoe ng'ombe kwenye zizi, akame ng'ombe, baada ya pale achukue maziwa aende sokoni akayauze yale maziwa.
Naam. Da. Aha. Akayauze. Aha.
Sasa asubuhi ilipofika kama kawaida, akaenda sokoni.
Mhm.
Lakini kitu cha ajabu kilifanyika kwa sababu Jumatatu wateja huwa si wengi sana.
Mhm.
Kwa hivyo wananunua lakini si kwa kasi. Lakini sheria ni kwamba lazima amalize, auze maziwa yote kisha arudi nyumbani, apeane pesa pamoja na ndoo ambayo ilibeba maziwa, ndiposa afanye nini?
Ehe. Naam. Ehe. Naam. Mhm.
Aende shuleni.
Shule, naam.
Kwa hivyo alifika shuleni kuchelewa.
Ehe.
Alipofika shuleni tayari mwalimu mkuu alikuwa anawaelekeza wanafunzi namna au vitu ambavyo wanafaa kufanya kwa kujiandaa kwa mtihani wa kitaifa.
Ehe.
Mwalimu mkuu akawa anazungumza na wanafunzi. Yeye yupo pale ameketi, amefika kuchelewa.
Aha.
Mwalimu mkuu akamaliza kuhutubia wanafunzi na akasema kwamba na ikifika kesho, yeyote ambaye atakuja shuleni kuchelewa hata ruhusiwa kufanya mtihani.
Da. Eh, eh. Ehe.
Sabina alipokuwa ameketi alitikisa kichwa, na bahati mbaya mwalimu mkuu akamuona.
Mhm. Aha.
Kwa maana kwamba Kutikisa kichwa inamaanisha kwamba alikuwa hakubaliani na kauli ya mwalimu mkuu.
Ya mwalimu mkuu, ndio.
Kisha baada ya pale mwalimu mkuu akamuita jina Sabina, akamwambia Sabina Matoke, naona kwamba unakataa adhabu yangu ya mtu ambaye atachelewa kutofanya mtihani, sijui kwa nini, na vile vile umekuja shule kuchelewa.
Naam. Chelewa, ndio.
Baada ya hapa nitafute afisini.
Aha.
Watu wakaanza kuzungumza polepole chini chini, wanafunzi wale wakashtuka sana, na walikuwa wanazungumza kana kwamba wanamzungumzia huyu mhusika ambaye ni Sabina.
Ndio. Ndio.
Baada ya pale akafululiza moja kwa moja mpaka katika afisi ya mwalimu mkuu. Alipofika katika afisi ya mwalimu mkuu, mwalimu mkuu akawa anagonga meza kwa kutumia kalamu.
Aha.
Unajua hao wakubwa pia vile vile wana masuala mengi sana.
Na mambo naam.
Akawa anagonga meza akitumia kalamu.
Naam. Aha.
Akamwambia, nimekuita hapa kwa sababu masuala mawili. Jambo la kwanza, ulionekana kukataa kauli yangu, kukataa kukubali kauli yangu kwamba yule ambaye atakuja kuchelewa kesho asiruhusiwe kufanya mtihani. Na pili, nilikuona uliingia shule kuchelewa, ukaungana na kikao kuchelewa.
Ndio.
Je, kuna nini? Sabina akawa ni kama hajihisi kuzungumzia hilo swala. Na mwalimu mkuu alikuwa anamjua mjomba wake Ombati ambaye ni mjomba wake Sabina.
Ombati. Ndio.
Kumbuka mjomba wake hayupo nyumbani. Sabina anaishi na Yunuke.
Ndio.
Sasa akasema kwamba nilizungumza pale awali na mjomba wako Ombati, tukaelewana kwamba atakupatia muda wa kutosha kufanya maandalizi kwa minajili ya mtihani wa kitaifa ambao unaanza kesho. Je, inakuwaje? Pale ndipo Sabina aliamua kutoa dukuduku la moyo, akaamua kumtapikia mwalimu mkuu kila kitu ambacho kilikuwa kinamzunguka. Akamueleza jinsi ana majukumu mengi sana nyumbani ya kutekeleza, ikiwemo swala la maziwa na kadhalika.
Ndio.
Nakumbuka kesho yake anaanza mtihani wa kitaifa.
Wa kitaifa.
Sasa mwalimu mkuu alichukua karatasi, akaandika barua, akaweka sahihi, kisha akaweka muhuri, akampa Sabina ampelekee mzazi wake nyumbani.
Naam. Ne.
Kumbuka wanafunzi walipomaliziwa kupewa hotuba walitoka wakarudi nyumbani, na huyu Sabina aliitwa kwa ofisi ya mwalimu mkuu.
Naam. Kwa ofisi ya mwalimu mkuu. Naam.
Kwa hivyo inamaanisha kwa vyovyote vile Sabina lazima atachelewa nyumbani, kwa sababu watu walishatoka, hawapo.
Ehe.
Nakumbuka amepewa barua apeleke nyumbani.
Naam. Naam.
Nakumbuka mamake yule, kunradhi, mke mjomba wake ameketi anangoja, na tayari anaona watu wamefika.
Mke wa mjomba wake. Ehe. Ehe.
Kwa hivyo hakuna jinsi atakavyosema kwamba hata mimi nimefika kwa wakati.
Ehe. Kwa wakati. Ehe.
Sasa Sabina akatoka moja kwa moja shule akarudi nyumbani. Yunuke alikuwa amemngoja na hasira. Alipofika hivi, hata kabla ya kuulizwa swali, alikuwa tayari ashaanza kupigwa bakora baada ya bakora, kichapo cha mbwa.
Ehe. Ah.
Akaanza kujitetea akasema, nilichelewesha kwa sababu ya barua.
Naam.
Shida ambayo Sabina alifanya, hakusema barua ipi. Kwa hivyo viboko vikaongezwa, na akasema, wewe mtoto mpumbavu, unachelewa shuleni baadhuli mkubwa kwa sababu ya barua ya wanaume.
Ehe. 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 Ya barua. Ehe. Ehe.
Sasa yeye akamalizia, yeye alisema nilichelewesha sababu ya barua, na hakusema barua ipi.
Ndio. Barua. Ehe.
Shangazi yake akamalizia barua ya mwanamume.
Barua ya wana.
Kwa hivyo ikawa kwamba yeye alichelewa kwa sababu alikuwa anangoja apewe barua, na barua yenyewe kulingana na shangazi yake ikawa ni barua ya mwanamume.
Ehe. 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 Ehe.
Lakini shida ni kwamba hata kabla ya hili swala ya yeye kuja kuchelewa, tayari huyu Yunuke alikuwa anamwambia Ombati masuala mabaya kuhusu huyu mtoto, kwamba mtoto kashakuwa mkubwa, ameharibika ukubwani, hawezi akasemezeka, hawezi akaambiwa chochote.
Naam. Ehe.
Kwa hivyo Ombati hayupo, lakini tayari alipokuwa Nairobi anamsikiza sana. Wajua mke wako ni rahisi sana akudanganye, kwa sababu huyu ni mke wako, hakuna jinsi wewe ukiwa umeketi mahali na mke wako kuja kuambia wajua ni hivi na hivi, hakuna jinsi unaweza kusema kwamba mke wangu anadanganya na ni mke wako.
Ehe. Ehe. Yes. Naam. Utakuwa mwepesi sana kumwamini kila
Kwa hivyo naam. Kwa hivyo lazima nadhani kitu ambacho unaweza fanya pengine ni kwamba usizungumze sana kuhusu hilo swala, unyamaze, pengine utake kujua ukweli.
Ehe, kweli.
Lakini mara nyingi aghalabu mkeo ni kama sehemu yako wewe.
Kweli.
Kwa hivyo akikwambia kitu lazima utaliamini.
Utaliamini.
Kwa hivyo inakaa kwamba kule Nairobi huyo Ombati alikuwa anaambiwa vitu sana na masuala mengi sana.
Kuna kitu ambacho walizungumza na mwalimu mkuu ambalo sisi hatukujua, sisi kama wasomaji hatukujua, lakini tutajua ni kitu gani walizungumza na mwalimu mkuu.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm. Ehe. Naam. Mhm.
Kwa sababu baada ya pale kichapo kilipozidi, Sabina alitoroka, akatoka mbio, akatokomea.
Mhm. Ehe. Ehe.
Lakini alipokuwa bado anaenda, matusi alikuwa akimfuata katika mwendo wake huo akienda, matusi anamfuata nyuma, akapotea kujikwamua kutoka katika matatizo ambayo alikuwa anapitia.
Ehe. Naam. Ehe. Naam. Mhm. Yes. Naam.
Kesho yake asubuhi akatoka akaenda shuleni.
Mhm. Ni Jumanne hii sasa, siku ya mtihani.
Ni Jumanne siku ya mtihani. Kumbuka hajasoma, ameenda shule.
Naam. Ehe. Mhm.
Wanafaa kufanya karatasi ya hesabati.
Naam.
Akafika shule mapema leo hii. Kwa maisha yake kitu ambacho kilimfurahisha leo hii, alikuwa na furaha. Alifika shuleni mapema kabla mtihani kuanza.
Mapema. Aha. Naam.
Na mtihani ulipokuwa unaanza alikuwa amejiandaa vizuri na alikuwepo pale.
Mhm.
Mtihani ukaisha siku ya kwanza, akarudi nyumbani.
Naam.
Aliporudi nyumbani akapata vile vile Yunuke bado anamgoja.
Da.
Mara hii ikawa hujauza maziwa.
Mhm. Maziwa. Mhm.
Uliona kwenda shule ni muhimu kuliko kuuza maziwa.
Muhimu maziwa. Da. Ah.
Lakini Sabina akamwambia maziwa niliyauza.
Ehe. Mm. Mhm.
Mama akamwambia la, unanidanganya mimi mtu mkubwa.
Mhm. Naam.
Imesemekana sokoni leo hukuonekana.
Ehe.
Unajua huwezi ficha.
We.
Hakuonekana sokoni.
Yes.
Ajabu ni kwamba alitoa hela.
Ehe.
Akampa
Mama. Mjomba, mkewe mjomba.
mkewe mjomba wake hela, naam.
Yunuke. Ehe, ehe.
Baada ya pale na akampa na ndoo ile ambayo ilibeba maziwa.
Mhm. Maziwa.
Akahesabu hela, hela zipo. Alikuwa anasema kwamba aliparamia hela akachukua, kana kwamba ilikuwa ni kama anachukua vitu vyake kwa hasira.
Ehe. Mm. Naam. Mhm.
Akapata kwamba maziwa yaliuzwa ndio, pesa amepewa, na vile vile ndoo imerudishwa ama imeregeshwa.
Rudisho, naam. Mhm.
Lakini swali ambalo tunajiuliza ni je, hakuenda sokoni, aliuzaje maziwa?
Mhm. Maziwa, naam.
Ile siku ambayo alipeana dukuduku lake kwa mwalimu mkuu, mwalimu mkuu alimsikiza.
Mkuu, naam. Mhm.
Mwalimu mkuu akazungumza na wapishi shuleni, akawaambia msinunue maziwa kuanzia kesho.
Naam. Aha. Ehe. Naam.
Sabina ataleta maziwa, mumlipe hela na mchukue maziwa yote.
Ehe, yote ya.
Hapo ndipo alipopata afueni na akayauza yale maziwa.
Aha. Maziwa, naam.
Kwa hivyo ikawa ameuza maziwa akamaliza.
Naam.
Siku hiyo ikawa kama kawaida. Baada ya pale aende shambani, atoe ng'ombe malishoni, awaregeshe, akame.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Baada ya pale ratiba ya kawaida tu, aandae chakula cha jioni, kisha baada ya pale atakuwa ameweza kazi yake.
Ile ile. Naam. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo alipoenda kazi, alienda shambani akafanya hivyo hivyo akarudi. Aliporudi akamaliza kila kitu, akaenda katika chumba chake akaasha taa hafifu, akasema asome kidogo kujiandaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alipokuwa anasoma, Yunuke ashafika.
Naam. Da.
Kazi ni kujifanya wasoma, akili ya kusoma yenyewe huna.
Tena. Mm.
Akazima hiyo taa. Kwa hivyo sio siku Sabina.
Taa yenyewe umesema ni hafifu hafifu, taa yenyewe ile.
Lakini sasa tena alizimiwa, kwa hivyo hakusoma hiyo siku.
Mm. Mm. Ah. Mm.
Akaenda kesho shuleni kufanya mtihani bila hajajiandaa.
Mm. Hajajiandaa vizuri kwa mtihani wa siku hiyo.
Alikuwa anasema angalau angesoma kidogo kisha aenda afanye mtihani.
Mm. Naam, naam. Mm. Mm.
Akafanya mtihani bila kusoma hiyo siku.
Naam. Mm.
Na ikaendelea vivyo hivyo, mtihani ukamalizika.
Mm.
Mtihani ulipomalizika, akaanza kukumbuka maswala ambayo yalichangia yeye kukua jinsi alivyo.
Mm. Alivyo.
Na haya maswala tunaarifiwa sasa na nani? Mwandishi wa kazi hii ya Sabina.
Mm. Naam.
Ikasemekana kwamba kwa sababu aliporudi mamake alikuwa anamimilia matusi. Akasema akili huna na wewe vile vile unajifanya kama mamako tu.
Ah.
Kumbuka mamako alipata ujauzito wako akiwa kidato cha pili.
Mhm. Da.
Ndio tukajua sasa kwamba Nyaboke alipata ujauzito wa Sabina akiwa kidato cha pili.
Mhm. Kwa kidato cha pili. Aha.
Na alipopata ujauzito akatoka shule, ikabidi aache shule, akaanza kumlea Sabina.
Mhm. Aha.
Na inasemekana siku zote kwamba kulea mimba si kazi, kulea mtoto ndio kazi.
Aha. Ndo kazi.
Kwa hivyo akawa anang'ang'ana kila wakati.
Mm.
Kumbe Sabina alipojiunga na shule ya chekechea, alikuwa mwanafunzi ambaye alikuwa mwerevu sana na akafanya vizuri na akajiunga na darasa la kwanza katika shule ya Utubora, na akawa miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa wanatia bidii na wanafanya vyema sana.
Mhm. Naam. La kwanza, naam. Utu bora, ndio. Mhm. Mhm.
Ajabu ni kwamba katika haya masuala yote yakifanyika, mamake ambaye ni Nyaboke alishikwa na ugonjwa ambao ni upele.
Mhm.
Upele mmoja ulimshika katika shingo yake, na upele huo ukazaa mapele mengine mengi.
Aha. Mhm. Mhm.
Kisha baada ya pale Akapelekwa katika mganga wa kijiji ili asaidiwe na upele ule ambao ulimfanya nini, ulimkumba.
Aha. Naam. Naam.
Ugonjwa wenyewe haukudhihirika ni ugonjwa upi. Kwa hivyo mganga akawa afanye ganga ganga zake.
Mhm.
Tunaambiwa kwamba ganga ganga za mganga umwacha mgonjwa na matumaini.
Umwacha mgonjwa na matumaini
Sasa ilikuwa gange gange, angalau tuone kama Nyaboke atasaidika.
ehe. Ehe. Mhm. Ndio.
Baada ya zile ganga ganga,
Mhm.
mganga akatoa ripoti kamili, akasema ugonjwa ule wa Nyaboke ni laana, laana kutoka kwa sehemu ambapo hatujui. Kwa hivyo ikakuwa tu kwamba ni laana ambayo inamfanya yule, lakini hatukujua laana ni nini.
Eh. Mhm. Naam.
Sasa ugonjwa ule ulipozidi ukaendelea kuzidi, Nyaboke akaaga dunia.
Aha.
Na Nyaboke alipoaga dunia, mtu ambaye alikasirika sana wa kwanza alikuwa ndugu yake ambaye anaitwa Ombati.
Ndio. Mhm. Naam.
Mbona Ombati akakasirika? Alikasirika kwa sababu anampenda Nyaboke.
Aha.
Alikasirika kwa sababu Nyaboke alimnyima fursa ya kupata mahari. Hiyo ndio sababu iliyomfanya akakasirika kabisa, kwa sababu uadui angekuwa tajiri leo hii iwapo Nyaboke angeolewa.
Naam. Mhm. Mhm. Eh.
Na vile vile watu wakasema ameaga dunia kwa sababu ya laana.
Ehe. Mm. Mm. Ehe.
Laana ipi? Laana ya kuamua kuzaa akiwa kwao.
Naam.
Kwa hivyo laana ya kuzaa akiwa kwao, shida.
Kwao. Mhm.
Shida ya pili, ndugu yake mwenyewe amekasirika.
Ehe.
Kwa sababu gani?
Ehe.
Amemnyima fursa ya kufanya nini?
Pata mahari.
Kuwa tajiri. Kwa hivyo hakupata mahari ile ya huyu dada yake ambaye ni Nyaboke.
Eh. Ehe. Nyaboke.
Baada ya pale Sabina alitoka akaanza kuishi na nyanyake na babu yake.
Ehe. Naam.
Siku moja babu yake na nyanyake wakiwa wanachoma mahindi kutumia jiko, wakalala baada ya kuchoma mahindi, na nyumba ilikuwa imefungwa kila sehemu, madirisha yalikuwa yamefungwa, mlango ulikuwa umefungwa.
Mhm. Mhm.
Kesho yake asubuhi walipotembelewa wakapata wameaga dunia wote wawili.
Ehe.
Kitu ambacho kiliwaua ni hewa kutoka kwenye jiko. Sasa kwa sababu jiko lilikuwa linawaka wakiwa wanalala katika chumba kimoja na kila sehemu ilikuwa imefungwa, kwa hivyo hawakuwa na hewa ya kutosha.
Ehe. Naam. Ehe. Ehe.
Ikasemekana sasa hii familia ina mikosi sana.
Mhm.
Nyaboke mwenyewe kajifungua akiwa kidato cha pili.
Kwao. Ehe.
Baada ya pale laana ikamfuata, akashikwa na upele ambao ukammaliza.
Mhm. Naam.
Baada ya kummaliza sasa ndio hawa sasa wazazi wake Nyaboke ambao ni nyanyake na babu yake Sabina wameaga tena kwa njia ambayo haieleweki.
Naam. Tena nao. Mm. Eleweki. Naam.
Kwa hivyo watu wengi wakakataa kushirikiana na hiyo familia kwa sababu walikuwa wanasema kwamba kuna laana fulani ya mikosi au nuksi katika ile familia.
Mhm. Naam. Mhm.
Kutokea pale ndio Sabina akajipata kwa mjomba wake ambaye ni nani?
Okay. Ehe. Ombati.
Ombati.
Ndio.
Lakini ukumbuke licha kwamba tunasema kwamba Yunuki alikuwa anamtesa, mjomba wake vile vile hampendi, kwa sababu kumbuka mama yake tayari ashafanya yeye si tajiri.
Ndio. Mhm. Naam.
Lakini kumbe huyu bwana kuna mipango alikuwa nayo.
Mhm.
Akasema ndiyo, Nyaboke umeniacha katika umaskini, lakini mimi naye ni nani? Lazima nitakuwa tajiri.
Mhm.
Sabina mwanamke huyu atalipiza.
Mhm. Aha.
Akimaliza tu shule hivi darasa la 8, mimi namuoza huyu.
Anapeana ile apate kila alichokosa kwa mamake apate kwa mtoto sasa.
Namuoza huyu, namuoza. Siwezi keti hapa nikakosa kuwa tajiri, na utajiri upo.
Mm. Eh. Mamako alinikosesha utajiri, wewe unikoseshi tena wewe.
Lazima, haiwezekani.
Nitakuoza wewe.
Lazima nipate kile ambacho ni changu.
Mm. Ni changu. Ehe.
Kwa hivyo shida ikaanza pale.
Mm.
Sasa mtihani wa kitaifa ulikuwa karibu na unatolewa.
Naam.
Ilikuwa likizo ya Disemba. Ombati akatoka Nairobi akakuja nyumbani. Mbona amekuja nyumbani? Kumbuka binamu yake Sabina ambaye anaitwa nani? Mike.
Naam.
Vile vile alifanya shule, alifanya mtihani katika mtihani wa darasa la 8 na alikuwa anangoja matokeo.
Tia naam. Mhm. Naam.
Sasa babake ambaye ni Ombati alikuwa anasafiri kuja katika likizo kwa masuala mawili, moja likizo, pili masuala matatu kunradhi. Moja likizo, pili kumoza huyu nani?
Likizo. Mhm. Ehe. Sabina.
Sabina, na tatu kujiandaa kumpeleka Mike katika shule ya upili.
Naam. Ehe. Ehe. Upili. Ehe.
Kwa hivyo haya ndio masuala matatu ambayo alikuwa anamleta Ombati nyumbani.
Mhm.
Ombati alipofika nyumbani akazungumza. Ajabu ni kwamba akazungumza na mtu ambaye alifaa kumuoa Sabina. Ajabu ni kwamba yule alitakana kumuoa katika hii sherehe ya kuleta mahari ni kijana fulani mmoja bodaboda wa pikipiki, ndiye alikuwa anafaa kumchukua huyu msichana ambaye ni Sabina.
Mhm. Ndio. Aha. Ah. Ehe. Sabina. Ehe.
Kwa hivyo watu wa nyumbani kwao wakaja nyumbani kwa Ombati, mzee Ombati, wakaleta mahari, wale mifugo, ng'ombe, na ikawa ni sherehe.
Mhm. Mhm. Naam. Ehe. Naam. Naam. Ehe.
Wakati huo wote Sabina mwenyewe hata hakuwepo.
Mhm.
Alikuwa shambani kule anang'ang'ana na samadi, ni mchafu, amevaa rinda ambalo limeraruka na ni kuu kuu limezeeka kabisa.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Kweli.
Yupo kule.
Mhm.
Kumbuka kuna sherehe inafanyika siku hiyo hiyo, naam, hajui chochote.
Ye mwenyewe hajui hata kipi kinachoendelea. Mhm.
Siku hiyo hiyo sherehe ya kumwoza ndio matokeo ya kitaifa ya KCPE inatangazwa sasa.
Mhm. Mhm. Yanatangazwa? Da.
Yeye hajui chochote, yupo shambani.
Ehe. Mhm.
Sasa wakati sherehe inaendelea, kuna watu ambao walikuja wakiwa wanaimba, na wamekuja wanaimba na wanahabari vile vile wameandamana nao.
Mhm. Naam. Naam.
Sasa wale wageni ambao walikuja kuleta mahari au wanafaa kumchukua Sabina, wakadhani pengine ni ile surprise kwamba mwenyeji pengine kaandaa waimbaji waje watusaidie katika hafla hii ya kusherehekea kulipa mahari.
Naam. Ehe. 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 Mhm. Ehe. Naam. Ehe. Ehe.
Lakini Bwana Ombati hajui chochote kama hilo. Kwa Bwana Ombati akashangaa ni kipi kinaendelea, kwa sababu ni mtu ambaye akili yake pia ni kama ni mshenzi hivi.
Ehe. Mm.
Akasema pengine wanakijiji wamekuja kumsaidia kusherehekea kuchukua mahari.
Eh. Ehe. Ndio mahari, ndio.
Lakini sasa watakujaje kusaidia wakati hawajui kitu ambacho kinaendelea?
Na hukualika labda.
Na vile vile wanakijiji watakujaje kusaidia kuimba hata hawajui, wewe hujazungumza nao.
Eh. Ehe. Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo akasikia sauti yenyewe inakuja inaelekea pale kwa boma.
Mhm. Mhm.
Watu wakauliza, akatoka nje ya nyumba yake kwenye boma yao pale tu.
Mhm. Naam.
Alipofika pale akasikia mwanahabari mmoja akauliza, tunatafuta kwa mzee Ombati.
Mhm. Aha.
Kwa haraka akasema ni mimi hapa, mimi ndio Ombati.
Ombati.
Akasema tumekuja hapa kwa sababu ya mtoto wako ambaye amefanya mtihani wa shule ya msingi na alipita sana.
Mhm. Naam. Mhm.
Alikuwa wa 8 bora katika nchi nzima.
Da. Mhm.
Ng'ombe kwa sababu mtu afikiri, akaanza kuita, nilijua tu Mike utafanya vizuri.
Eh.
Mike mwanangu njoo, njoo.
Ah.
Nilikuwa nakuaminia sana, nilijua tu. Mike you are wapi wewe, njoo, njoo mwanangu njoo. Mwanahabari akamwambia la, hatutafuti Mike, tunatafuta mtu anaitwa Sabina.
Eh. Si Mike. Eh. Sabina. Sabina, naam.
Akashtuka.
Da, si wangu tena.
Hapo hapo mwalimu mkuu akapenya penya kwenye umati ule, akakuja pale mbele akasema tunamtafuta Sabina, ameibuka wa 8 bora kote nchini.
Eh. Naam. Ndio. Kote nchini. Nchini, naam.
Wakati huo akizungumza, na ndio Sabina anatoka shambani kule, ananuka samadi, amechafuka na kila kitu.
Eh. Hadi amechafuka chafuka. Eh.
Walipomuona Sabina wote wale wakakimbia ule umati, wakambeba Sabina.
Mm. Naam.
Kwa sababu wakawa wanaimba, Sabina amebebwa, kumbuka ni mchafu, ananuka, lakini akabebwa hivyo hivyo.
Eh. Mm. Mm. Naam. Mhm. Naam.
Sasa wakiwa wamembeba na wanamalizia kuzungumza, wanahabari wakasema kwamba wanataka kumhoji.
Naam. Mhm. Mhm.
Mzee Ombati akabadilisha nia haraka haraka, akakuja akamshika Sabina akaanza kusema, nafurahi sana kwamba leo hii tunasherehekea mtoto wa kike ambaye amefanya bidii sana, na sisi kama wazazi wake tulimsaidia pakubwa na tukahakikisha kwamba anafanya bidii masomoni.
Aha. Aha. Naam. Mhm. Eh. Ndio.
Ningependa kuwaonya wazazi, haswa wazazi ambao wanaona watoto wasichana kama watu wa kuozwa, wasikuwe na nia ya kuoza watoto wa kike, wawapatie muda wa kutosha wa kusoma.
Mhm. Eh. Ehe. Ehe.
Masuala mengine ni masuala ya jadi yamepitwa na wakati.
Ehe.
Mtoto wa kike asiozwe, apewe nafasi bora na vile vile asibaguliwe katika jamii.
Jamii, naam.
Kumbuka haya ni maneno ya mtu ambaye amekuwa akifanya hivyo vitu ambavyo anasema mbele ya umma.
Ehe. Ya umma. Mm.
Akatoka pale kwanza, akaenda kwa nyumba, akafukuza wale watu wote na ng'ombe wao, akawaambia mtoke hapa na muende kabisa, sitaki kuona mtu kwa boma langu.
Wale waliokuwa wameleta mahari. Na. Ndio.
Wote wakatimuliwa wakatoka.
Mhm. Mhm.
Sasa Sabina akawa anajiuliza,
Mhm.
inakuwaje mtu akamtesa
Naam.
akamtesa akamtesa, leo hii yeye ndiye anatoa hotuba ya kuelekeza watu na kuambia kwamba msio mnatesa watu.
Ndio. Eh.
Maisha ya mtoto wa kike ni maisha ambayo lazima yatiliwe maanani, apewe elimu ya kutosha, asiozwe na kadhalika.
Mhm. Mhm.
Akiwa anatafakari haya yote, akakumbuka mwalimu mkuu alimwambia wakati mmoja, aliwaambia kama wanafunzi kwamba mizizi ya elimu ni chungu, lakini matokeo ni matamu.
Naam. Mhm. Tamu.
Lakini akabaki pale akiwa anashangaa jinsi binadamu ni watu ambao wangegeuka kwa haraka sana na kutaka kujishughulisha na ufanisi wa mtu japo hawakushughulikia.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ikapatikana kwamba Sabina juhudi zake, bidii yake, matatizo aliyopitia, dhiki, hatimaye zililipa na akafaulu katika maisha.
Aha. Aha.
Hadithi ikaishia pale.
Nafurahia sana bwana, ndio hivyo mtiririko. Hata mimi mwenyewe kusema ukweli sijasoma, lakini hata mtihani ukaja alafu nikaulizwa swali moja hivi, siwezi nikakosa kupata alama zangu angalau 10 hivi. Mtiririko ndo huo. Alikuwa amekuja likizo nyumbani, maanake Ombati mjombake Sabina, siku hiyo hiyo amekuja kuyatekeleza majukumu matatu makubwa. La kwanza ni kumuoza Sabina. La pili, yeye amekuja pale kwa sababu wageni wapo pale nyumbani, na vile vile alikuwa amekuja nyumbani kumpeleka mwanake Mike shuleni ambaye alikuwa amefanya vizuri sana katika mtihani, lakini mambo yakabadilika. I say, ufaafu wa anwani hii Mwalimu Witkins ni upi hasa?
Kwanza kabisa kabla ya ufaafu tuangalie dhamira kwa haraka sana.
Ndio. Naam. Naam.
Lengo la mwandishi, mbona Winnie akateua mada hii na maudhui yale pamoja na masuala ambayo ameibua katika hadithi hii?
Ndio. Ndio.
Nadhani ni jamii kwa ujumla. Winnie alitaka kuonyesha matatizo au dhiki wanazokumbana nazo watoto wa kike. Kwa sababu gani?
Ehe.
Tunarejelea sasa Nyaboke, si Sabina.
Naam.
Nyaboke amepata ujauzito katika kidato cha pili, akazaa Sabina na ikafanya akaacha shule.
Kidato cha pili, ndio. Ndio.
Kwa hivyo jambo la kwanza, kupitia pale tunapata matatizo wanaokumbana nayo watoto wa kike wakiwa shuleni, haswa mimba za mapema.
Ndio. Mapema.
Lengo au dhamira la kwanza.
Ya kwanza, ehe.
Pili, alitaka kuonyesha matatizo yanayokumba watoto ambao ni mayatima wakati wao wa kukua pamoja na elimu.
Ehe. Ehe.
Tunaangalia Sabina, mamake kafa, na vile vile hata kabla mamake kufa huyu Sabina, yule mtu ambaye alimpa Nyaboke ule ujauzito alimkana Nyaboke peupe mbele ya watu hadharani mchana.
Naam. Mzito. Ehe, ehe. Naam.
Kwa hivyo ikawa kwamba Nyaboke hana
Baba.
kunradhi, Sabina hana baba, ana mama peke yake, kwa sababu yule aliyepeana ujauzito alikana, ikabaki kwamba baba mtoto hajulikani, japo ilisemekana ni huyo mwanamume.
Ana baba, naam. Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hivyo yeye ni yatima.
Naam.
Baada ya pale hata babu yake na nyanyake pia wakaaga, akabaki hana mtu wa kumlea.
Ehe.
Unaona matatizo ambayo alipitia, kudhalilishwa, kudhulumiwa, kupewa kazi na kurundikiwa ratiba kila siku nyumbani bila kujali kwamba huyu alikuwa ni mtoto.
Ehe. Ndio.
Kumbuka ni Sabina mtoto wa miaka 14, lakini mwandishi alisema kwamba matatizo aliyopitia yalifanya akazeeka, akawa na makunyanzi kwenye uso, akakaa ni kana kwamba ni mtu mzima, mwanamke mzima kiumri na vile vile kimwili, kwa sababu ya matatizo ambayo alikuwa amepitia.
Naam. Aha. Aha, aha. Naam. Ndio.
Kwa hivyo kuna kuonyesha matatizo wanayopitia watoto ambao ni mayatima.
Yatima, ndio.
Vile vile alitaka kuonyesha bidii ya mtu ambayo mtu huweka bila kukata tamaa, mwishowe matokeo huwa mazuri.
Ehe. Ehe.
Kwamba iwapo Sabina hangetia bidii na kuvumilia, pengine alikuwa na uwezo wa kutoroka, akaenda vile vile pia yeye vile vile akaolewa hata mahali, kwa sababu nyumbani pale palikuwa hapakaliki.
Nakaolewa. Naam. Ndio.
Vile vile anaonyesha kwamba bado zipo mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati.
Ehe.
Kwa mfano, Ombati anakasirika kwa sababu dada yake ambaye ni Nyaboke aliaga kabla hajapata mahari, na kwa sababu ya hiyo anataka kulipiza kizazi.
Ehe. Eh.
Anasema kwamba atachukua mahari ya Sabina, kwa hivyo anataka kumuoza Sabina.
Ndio.
Maswala ya kuoza watoto wa kike ni mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati. Vile vile anataka kuonyesha kwamba baadhi ya wanajamii huwa wana imani potovu kuhusu masuala mengine. Kumbuka familia hii ya Sabina ina matatizo chungu nzima. Mamake ambaye ni Nyaboke alishikwa na upele akaaga, wakasema ni laana.
Ndio. Akaaga, ndio. Ni laana, eh.
Babu zake wawili wamekufa, na wote nimekuambia ni sayansi ile.
Ndio, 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 eh.
Jiko lilikuwa linawaka, madirisha na milango yamefungwa, lazima tu angeaga.
Yes, eh. Amefungwa. Ndio.
Wakasema kwamba ni nuksi mikosi. Kwa hivyo kuna imani potovu ambayo watu wanashikilia katika jamii hata sasa kuhusu masuala ya kifo na vitu kama hivyo.
Yes. Ehe.
Aidha, ana vile vile mwisho kabisa analenga kutuonyesha kwamba watu hutaka kujihusisha na ufanisi hata kama iwapo hawajachangia ufanisi huo.
Ehe.
Kwa sababu gani? Ombati anajihusisha sana na ufanisi wa Sabina japo hawakuchangia chochote.
Wa Sabina, ndio.
Aidha, walitaka kumwangamiza kabisa Sabina, lakini mwishowe Wanataka kujihusisha na ufanisi.
Naam.
Na inatokea katika maisha ya kawaida kwamba leo hii mimi ni maskini, lakini najua Kabaka hawezi niwacha.
Mm. Mhm. Naam.
Kesho nikipata ndege na gari kubwa, sasa usiseme oh, unajua Witkins wewe ni rafiki yangu, tumetoka mbali, lakini wakati nilikuwa sina kitu, mimi nilikuwa
Basi. Mm. Kwa sitaki kujihusisha nawe kwa vyovyote vile.
huyu mtu ni mkata, mimi simpendi, simtaki kabisa.
Kweli.
Huyu mtu hana chochote cha kupatiana katika jamii.
Mm, mm. Naam.
Lakini mtu anapokuwa na kitu, hata katika uongozi tu, leo hii unatembea mguu tupu, mtu hakutaki, simama leo hii kuwe rais au gavana.
Naam, naam. Mm. Mm. Ah, basi unakuwa na marafiki wengi kweli.
Sasa hata wale watu ambao walikuwa karibu na wewe ambao walikuwa hakutaki, sasa wanakuita kiongozi.
Naam.
Na nilionya watu nikawaambia, mtu akikuita tu kiongozi, jua anakutumia vibaya.
Mheshimiwa. Mhm. Mhm.
Ukisikia tu umeitwa kiongozi,
Eh. Mm.
unatumia vibaya.
Ndio.
Sifa kama hizo, majina kama hayo mara nyingi si mazuri sana. Kuna masuala ambayo yamefichwa pale mara nyingi.
Mhm. Yes,
Kwa hivyo nadhani hilo ni dhamira au lengo la mwandishi.
Mm. Naam. Vizuri sana. Kwa kweli mbona kidogo tu kabla tuzungumzie ufaafu, Mwalimu Witkins, mbona kile kifo cha babu na nyanyake Sabina hatuelezewi sana? Mbona mwandishi pale alichukua muda mfupi sana katika sehemu ile ya babu na nyanyake Sabina, alafu pia na kifo chao pale?
Unajua hadithi fupi huwa ni fupi sana, na lengo huwa ni mhusika mkuu na malengo makuu yaangaziwe.
Mhm. Naam, naam. Mhm. Naam.
Sasa mhusika mkuu alikuwa ni Sabina.
Ehe.
Iwapo ni katika riwaya pengine angechukua mkondo wa kupanua mawazo mengi kuhusu wale, lakini alitaka kuleta hilo swala la babu na nyanyake, ndiposa tujue ni kwa nini anaishi na mjomba wake kwa mfano.
Mm. Kueleza kidogo. Ehe, ehe. Naam. Mhm. Mhm. Aha.
Kwa sababu mara nyingi tunajua kwamba iwapo una mtoto msichana ana mtoto na msichana mwenyewe hata ameolewa kwingine, mara nyingi ni mtoto anakaa na wazazi wake huyo msichana, kwa maana kwamba ni babu yake mtoto na nyanyake ndio watafanya nini, watamlea yule mtoto.
Naam, naam. Mhm. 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 Ndio. Naam, kweli. Mhm. Na nyanyake ndio. Mhm. Lea. Naam. Mhm.
Lakini sasa akataka kutoa hiyo dhana kwa sababu ni desturi ya Afrika kwamba itafanyika vile.
Mhm. Aha. Aha.
Kwa hiyo pengine aliona wasomaji watauliza, mbona alipelekwa huku, mbona hakupelekwa huku?
Mhm. Naam. Aha.
Sasa alitaka kuonyesha kwamba huyu mtu ama huyu mtoto alipatikana kwa mjombake kwa sababu ya babu yake na nyanyake kuaga dunia.
Aha. Na vile vile baada ya mafanikio ya Sabina, naona wakati ule mzee wangu Ombati hajajua kwamba si Mike ni Sabina, anachangamkia sana swala hili kwamba mwanangu Mike, nilijua wewe utafanya vizuri, utasajili matokeo mazuri.
Nilijua tu. Naam.
Alafu pale pia yule Mike hatumuonioni pale wakati ule, lakini pia Yunuke ambaye amekuwa akimpitishia Sabina kwa masaibu mengi pia wakati ule wa tunamuona Ombati sasa akija akifurahikia sana ufanisi wa Sabina. Ni hivyo hivyo kama ulivyosema, kawaida katika hadithi fupi lazima.
Alafu pia ni mtiririko wa vitushi kwamba hatujamuona Ombati sana.
Naam.
Kumbuka Ombati ndio mjomba.
Naam.
Yunuke ni mwanamke tu ambaye ameoleka kule.
Naam.
Ameolewa na huyu jamaa. Kwa hivyo kimsingi ni Ombati ambaye anafaa kuwa anashughulika na nani? Sabina.
Naam.
Kwa hivyo Ombati alikuwa tu Nairobi. Anapokuja sasa Yunuke anakosa nafasi kubwa sana katika haya masuala.
Naam. Aha.
Inasalia kwamba ni huyu Ombati ambaye, na vile vile walipokuja wale reporter waliita Ombati.
Naam.
Kwa hivyo wanataka mwenye boma.
Naam. Mwenye boma.
Nakumbuka shughuli ya kuoza ilikuwa inaendelea. Kwa hivyo katika masuala ya kuoza katika Kiafrika hatutarajii mwanamke ni yawe pale anazungumza sana.
Naam. Kweli kweli.
Pengine iwe ni katika jamii ya Kiislamu.
Naam.
Naambiwa ukienda Taita, nadhani Taita Taveta na kule, ukienda kutafuta mahari kule hautakutana na wazee.
Mhm. Mhm. Naam. Unakutana na kina dada.
Utakutana na kina dada ndio watakuwa nakupigia bei wakikwambia hapa tunataka hivi na hivi na hivi.
Mm. Naam.
Na nadhani ni utamaduni wao kule. Lakini kwa Afrika, katika Afrika kiujumla ni kwamba wanaume wale, haswa mtu ambaye ni mwenye boma ndiye atashughulika na yale maswala.
Mhm. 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 Ndio.
Ndio maana katika swala la kuozwa kwa Sabina, Ombati alikuwa kipaumbele.
Aha. Ndio. Naam. Aha.
Naam.
Na sijui kama hili litajia kwenye ufaafu, lakini ruhusu tu niliulize kwa sababu wakati mwingine sikumbuki kumbuki mambo kwa upesi. Ikiwa labda kwa wale wanaotazama na katika hali ya kawaida ya leo, kwa sababu lazima pia tujifunze kitu mwalimu, kwamba Wakati mwingine sijui wewe utasemaje, wakati mwingine tusisikize na kuamini sana mambo ambayo tunayoambiwa na wake wale. Umemuoa mke ukamwacha nyumbani, lakini anakuambia maneno fulani ambayo wewe huenda ukayaamini, ndio kwa sababu anaweza kuwa mko pamoja mkajuana, lakini pia wakati mwingine anaweza kuwa na uongo uongo fulani na chuku eh?
Mimi huwa naambia watu siku zote kwamba kuna mapenzi.
Ndio.
Mapenzi yatakuweka pamoja na mtu ambaye unampenda.
Naam.
Lakini mapenzi hayajasema kwamba akili yako isifanye kazi. Mwisho wa siku wewe ni binadamu ambaye ana akili timamu.
Naam, timamu.
Usijigeuze kama kikaragosi kwa sababu ya mapenzi. Hilo ni kwa wale wanaume, kwamba usiwe mtu ambaye, na vile vile usiwe na haraka ya kuparamia maneno.
Naam.
Angalau kuwa mtaratibu wa kufanya vitu. Jaribu uangalie kwa kiundani na kiufasaha.
Naam.
Fanya uchunguzi, ujue ukweli wa mambo.
Naam.
Na hata iwapo utajua ukweli wa mambo, usiwe unachukua hatua ambazo hazisaidii kujenga, yazidi kubomoa zaidi.
Naam.
Kisha pili, kwa wanadada, hamna mtu ambaye analipwa au anapata kizuri kwa kuharibu maisha wengine na kusambaza uongo na uvumi.
Aha. Aha. Ndio, uvumi, ndio.
Tunajua wanawake wanapenda kuzungumza, lakini hata kama ni kuzungumza, zungumza masuala ambayo yanaleta maendeleo na kujenga.
Naam. Aha.
Usiwe mtu ambaye anaharibu. Unajua wanawake wanatoka kwao wanaenda kwa mume, lakini usiharibu kule ambapo unaenda, kwa sababu kuna familia pale na wale, ile ni jamii.
Mme, ndio. Naam. Naam.
Ukienda kule uanze kuharibu ile jamii, utakuwa unakosea.
Aha.
Na ndio maana nasema kwamba siku zote uwe mtu ambaye anajenga, asiwe anabomoa.
Aha. Wakubomoa. Aha.
Lakini mwanamume ana mtu yoyote tu yule, hata leo hii, hata mimi tu nikuja nikaambiwa kitu kukuhusu wewe Mfalme Kabaka, siwezi, hata sijauliza, sijajua ukweli wa mambo, ninakutana nawe kule nje, nakusimamisha pale, naanza kuminia matusi, nafanya nini, wajua nitakuwa kama mshenzi.
Naam. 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 Naam.
Kwa sababu hata kama ni kitu, hata utaratibu tuseme sawa, ni ukweli, nafaa kuja kuketi nawe na kuzungumza, nikwambie nimesikia hivi na hivi, ulifanya hivi, mimi sijafurahia, kisha tutafute suluhu.
Kweli. Aha. Aha. Ndio. Ndio. Ya hili na hili. Naam. Aha. Naam. Kweli, kweli.
Lakini kukuja juu, kutusi, kuchukua hatua ambazo zinawaumiza watu wengine haifai.
Haifai.
Naam.
Kweli kabisa. Na tulipoanza basi Mwalimu Witkins alinihakikishia na kuniahidi kwamba tutazungumzia mtiririko hilo tayari, alafu dhamira. Sasa nadhani pia uliniambia tutazungumzia kidogo ufaafu wa anwani.
Naam, tutamaliza na ufaafu wa anwani.
Naam. Naam.
Alafu nizungumzie maybe mambo mawili tu kuhusu hadithi, kisha wiki kesho tutazungumzia wahusika, mbinu za uandishi ama vipengele vya kimtindo pamoja na maudhui haswa, kwa sababu haya ni masuala mazito ambayo lazima tuzungumzie haswa kuhusu utahini.
Naam. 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 Aha. Aha. Naam. Aha, taini. Naam.
Ufaafu wa anwani.
Naam.
Sabina ni jina tu. Sasa tutasema kwamba Sabina inaafiki anwani yoyote, lakini tutaangalia kama matukio ambayo yanatokea katika hadithi hii yanasawiri huyu muhusika Sabina.
Aha.
Anwani ni Sabina, muhusika mkuu ni Sabina.
Naam.
Kwa hivyo kuna kusawiriana pale. Kwa hivyo ufaafu, anwani ni faafu, kwa sababu Sabina ndiyo hadithi, anwani ya hadithi, na mhusika mkuu ambaye anapitia matatizo yote ni nani?
Aha. Aha. Aha.
Sabina.
Sabina. Naam.
Kwa hivyo iwapo nashughulikia ufaafu wa anwani Sabina, tunaangalia matukio ambayo yanamzunguka Sabina katika hadithi.
Naam. Sabina.
Kwa hivyo je, anwani Sabina ni faafu? Ndiyo. Kwa sababu gani? Kila kitu ni kuhusu Sabina. Kwa hivyo utaanza na matatizo ambayo anatupitia Sabina na ufanisi pia vile vile.
Naam. Aha.
Almradi tunazungumzia vitu ambavyo vinamwangazia nani?
Sabina.
Sabina. Kwa hivyo ufaafu wa anwani Sabina, tunasema kwamba Sabina anatia bidii katika maisha yake.
Naam.
Baada ya changamoto ambazo anapitia, Sabina hakati tamaa. Anazidi kutia bidii, anazidi kujipa moyo.
Aha.
Kwa sababu gani? Anataka kwamba siku moja angalau apate ufunguo wa kuingia katika shule ya upili, haswa shule ya bweni.
Naam.
Tunaangalia kwamba Nyaboke ambaye ni mamake Sabina anaaga dunia.
Aha.
Sabina anabaki bila baba na anabaki bila mama.
Mama.
Japo masuala yalifanyika, alizidi kuendelea na maisha yake na kutia bidii kama kawaida. Sabina huyu mmoja anapeleka kuishi na babu yake. Anaishi na babu yake na nyanyake. Baada ya pale babu yake na nyanyake vile vile wanaaga dunia.
Wanaaga.
Hajakata tamaa. Anaendelea na masomo, anatoka pale, anaenda wapi?
Kwa mjomba.
Kuishi na mjomba wake.
Naam.
Lakini kumbuka vile vile Sabina alipokuwa yupo shuleni, ni mmoja kati ya wanafunzi ambao alikuwa anafanya bora ama vizuri. Kwa hivyo matokeo haya si kwamba alishtua walimu. Yeye shuleni alikuwa anatia bidii. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa anatia bidii siku zote.
Naam.
Japo hajapata fursa na hajaelekezwa na wale wazazi, lakini hatimaye mwisho wa siku alikuwa anatia bidii na mwisho wa siku anatia fora na anafaulu katika kila kitu ambacho alikuwa anafanya.
Ndio. Aha.
Sabina alifaa kuozwa.
Aha.
Kwa hivyo Sabina anapitia dhiki na matatizo.
Naam.
Anaonyesha ni kielelezo cha watoto wadogo ambao huwa wanaozwa.
Mhm. Mhm.
Na hili swala pia vile vile kumbuka, jamii ya sasa ipo.
Naam.
Tuliona mzee wa miaka 50 sijui na ngapi akiwa amemuoa, aliozwa yule mtoto.
Si. Naam. Mhm. Toto
Wale wazazi walimuoa, si kwamba alifanya kiuhalali, kiholela kunradhi.
naam. Mhm.
Alioa mtoto, aliozwa huyo mtoto kwake na wazazi wake.
Ndio. Mhm. Ndio.
Mtoto wa miaka ngapi ile?
12 nadhani.
12.
Sasa nadhani kwanza kwa alianza na miaka 9, alafu ndo wakati wale wameishi kikijulikana kitendo hiki, akawa sasa ndo ana umri wa miaka 12 sasa.
12.
Naam.
Kwa hivyo fasihi ni kioo cha jamii. Haya maswala ni maswala ambayo yapo, na ukichunguza vizuri yalifanyika kwa sababu ya nini?
Mhm. Mhm. Naam.
Mila na desturi.
Desturi.
Na ndio maana nikasema dhamira pale ilikuwa kuonyesha kwamba kuna mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati na zinahini watu haki zao, hasa watoto wa kike.
Wakati, naam. Mhm. Mhm. Ya kike. Mhm.
Naam, kisha vile vile tunaona kwamba kando na pale masuala ya kuozwa na kadhalika, dhiki, dhulma, mateso anayopitia nyumbani.
Naam. Aha. Aha.
Yunuke yule mkewe Ombati ambaye anafaa kuwa shangazi yake Sabina, alikuwa ni katili, alikuwa anamtesa, anampiga, anamfanyisha kazi kama mtumwa, anamtumikisha kila siku pale nyumbani.
Naam. Sabina. Mhm. Mhm. Naam.
Na haya ni masuala ambayo watoto wa siku hizi ambao hawana wazazi wanapitia, kwamba mtu mzima tu umechukua mtoto japo si wako, mtoto huyu ni mtoto kama wengine tu, mbona unamtesa huyu mtoto?
Mhm. Naam. Aha. Naam. Aha.
Mbona unambagua huyu mtoto?
Mhm.
Mbona unamlimbikizia kazi na unampatia maisha magumu huyu mtoto kiwango kwamba unataka hata kumnyima nafasi ya kusoma?
Naam. Aha. Mhm.
Haifai. Naam.
Naam. Kweli, yani hadithi ambayo kwa kweli inatia moyo, lakini pia wakati wa mtiririko ule nilihisi kidogo pia na mimi nalengwa lengwa na machozi, lakini ndio hivyo, ndio utamu wa fasihi huo. Mtazamaji, leo Mwalimu Witkins amezungumzia mtiririko, amezungumzia dhamira na vile vile ufaafu wa anwani kama ulivyosikia akisema, masala ya wahusika, maudhui na mengine mengi juma lijalo. Basi wewe usije ukakosa siku zote hapa Bungoma bwana, katika gatuzi la Bungoma, kama kuna walimu wachache watatu wanaotia fora sana katika mitihani ya kitaifa wanafunza fasihi, mmojawapo ni Mwalimu Witkins. Ukitafuta hiyo orodha ukikosa, basi njoo nitakupa takrima wewe. Pitisha wasichana pale Moi Girls Kamusinga, inapendeza. Mwalimu, najua wakati ndio mwanzo huu, lakini najua walimu wengi, walimu wakuu shule, wazazi na hata wanafunzi wanatazama, lakini wakupateje bwana?
Watu wameanza tayari kufanya kazi.
Naam.
Kuna mitihani tunatahini, mitihani ya karatasi ya tatu.
Naam. Mhm.
Iwapo wewe ni mwalimu unataka mitihani ambayo inafungamana na tunasema ni shabaha na malengo ya KNEC, ukinitafuta nitakusaidia.
Naam. Mhm.
Tayari shule zinafanya mitihani.
Ndio.
Nimekuwa Kisumu shule kama mbili, nimewapatia mtihani tayari wanafanya karatasi ya tatu.
Naam, tayari. Mhm, mhm. Ndio.
Kwa hivyo ukitaka kuwasiliana nami nitafute katika mitandao yote ya kijamii.
Aha.
Majina yangu ni yale yale, Brian Witkins.
Aha.
Hakuna kitu kingine kinaongezwa pale.
Aha.
Brian Witkins.
Aha.
Bora upo katika mtandao wote wa kijamii.
Naam.
Ukienda Twitter, Facebook, Instagram, TikTok, kila sehemu Brian Witkins utanipata.
Mhm. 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 Naam.
Kurasa wangu wa Facebook ni follow pale, Instagram vile vile.
Aha. Mhm.
Kuna YouTube channel Brian Witkins, vipindi vyote hivi na vingine vingi ambavyo nafanya pia vile vile vipo pale.
Naam.
Utapata masuala mengi sana kuhusu Kiswahili. Hamna chochote pale ndani, Kiswahili peke yake. Kwa hivyo nitafute kwenye YouTube, usubscribe katika channel yangu Brian Witkins, ujifunze mengi.
Basi.
Vile vile ukitaka kuwasiliana nami katika barua pepe, kuna wale watu ambao wanapenda masuala rasmi, barua pepe nitafute katika oderowitbrian@gmail.com au nambari ya simu 0712 366 932, 0712 366 932.
Naam. Naam. Mhm. Aha.
Ukinipigia simu au kwenye WhatsApp utanipata kule. Naam.
Vizuri sana. Kwa hivyo kufikia hapo si hatuna la ziada ila kutamatisha awamu ya pili hii ya dawati la lugha. Inshallah juma lijalo tutakuwepo papa hapa. Lakini kama wewe kwa mfano ni ombati ama ni yunuke, tafadhali huyo mtoto huyo, hasa kama ni yatima, wanasema wazee wetu siku hizi kwamba kwa huyo mtoto yatima unaweza ukapata laana ama ukapata baraka. Kwa hivyo mtunze mtoto wa mtu, mtoto wa mtu muone kama mtoto wako kabisa. Na wale ambao wanapitia madhila, masaibu na changamoto kama hizo, lakini wanatokea kufanya vema zaidi katika maisha yao, tunawapongeza tena zaidi. Na kama alivyosema Mwalimu Witkins pale mwanzoni kabisa, usimuone mtu kafanikiwa leo, huenda katika maisha yake alikuwa na changamoto kama hizi za Sabina. Kwa hivyo siku zote mjali mwenzako, mshike mkono popote pale, ama chochote kile anachotaka kukifanya. Ipo siku moja atakukumbuka akasema kwamba kama si mtu fulani kunishika mkono ama kunisaidia, mimi singekuwa hapa nilipofika kwa sasa. E bwana, tukutakie wikendi njema zaidi. Kama alivyokupa anwani zake Mwalimu Witkins, ukimuhitaji katika shule kama kukusaidia kwa vyovyote vile, basi kule atakusaidia hivyo hivyo. Mwelekezi wetu kama kawaida Papa Hiran Mugaisi amekuwa upande wa pili kuhakikisha kwamba tuko sambamba mubashara na tunajia kwako kwa njia ambayo inafana tena zaidi. Hapa kazini wananiita Mfalme Kabaka. Tukutane wakati mwingine atakaporidhia maanani, na kutakia wiki.